Roho Mtakatifu hiyo nini? Ananiambia madhabahu ya nyumbani kwao imemfuata mpaka hapa. Sijui ni nani. Nyanyua mkono wako juu. Lakini kuna mtu aliposema anakuja kwenye hili kongamano, kuna madhabahu za nyumbani kwao zimesema lazima tuende naye ili tumzuie asipokee majibu ya maombi. Roho Mtakatifu yuko hapa. Roho Mtakatifu yuko hapa. Huyo mama ambaye amefuatwa, huyo dada ambaye amefuatwa, huyo mtoto ambaye amefuatwa, hebu sema achia. Jesus. Nyanyua mkono wako juu. Nyanyua mkono wako juu. My God. Nasikia mtu mkubwa anayefuatiliwa, watu watano wanaofuatiliwa. Yes. Mungu alikuwa ananiambia toka nakuja huko, kuna watu wanafuatiliwa. My God. Jesus. Yes, walete huku mbele. Walete huku mbele. Kila anaanguka mlete huku mbele. Walete huku mbele. Jesus. Beba watu, beba watu. Nyanyua mkono wako juu. My God. My God. Namuona mwingine wamepanga kumzima kiroho. Kwa nini anaomba? Kwa nini anaomba? Kwa Yesu. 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 Popote pale waliponifunga ili nisitoke. Nyanyua mkono juu. Bado kuna watu 7 wametumwa kumfuata huyu mbeba kusudi wa familia. Nyanyua tu mkono wako juu. My God, my Jesus. Eti tutamuua, eti tutamuua, eti tutamuua. Kuna mtu amepangwa kuuawa. Roho Mtakatifu, huwezi muua. Shetani huwezi muua. Waganga huwezi muua. Sema achia. Bado nyanyua tu mkono wako juu. Bado mkombozi wa familia, kila anayeanguka leta huku mbele. Bado nasikia Robert, mkombozi wa familia, mkombozi wa familia, wanataka kumuua, wanataka kumuua. Mkombozi wa familia hana kitu kimwili, lakini kiroho ana neema kubwa ya kuomba. Kiroho ana neema kubwa ya kuomba. Ninatoosha mkono wangu, ninanyoosha mkono wangu. Huyo dada achiwe, huyo mama achiwe. Piga kelele, achia haraka, piga achia, piga achia, wahudumu saidia kule, piga achia, piga achia, piga achia. Namuita huyo dada, kimbia, kuna mtu anaachiwa, kimbia haraka, kimbia haraka, kimbia haraka, walete, walete, walete. Yes. Rapapapapa, rapapapa, rapapapa. Matajiri wanaozuiliwa na familia, matajiri wanaozuiliwa na familia, matajiri 6 wanaozuiliwa na familia, matajiri wa familia wanaozuiliwa kichawi. Kuna mtu aliibiwa nywele yake kichawi, kuna mtu aliibiwa nywele kichawi, akaibiwa akili ya biashara. Msema achia.